الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dada zetu na mama zetu wa Kiislamu ambao tumekusanyika katika maeneo haya kwa ajili ya kuelekezana baadhi ya mambo ambayo dini yetu na sheria yetu ya Kiislamu imetutaka sisi kuyafanya mambo hayo au kuyaepuka mambo hayo. Mazungumzo yetu biidhnillahi alkarim yatazunguka kuanzia kwenye aya ya Qur'ani ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wala haiwi, haitakiwi kwa mu'mini mwanamme na mu'mini mwanamke endapo anapohukumu jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, wao wawe na khiari, wawe na uchaguzi kuchagua, ima wanalitaka jambo hilo au hawalitaki jambo hilo. Mu'min hawezi kusifika na sifa hiyo. Waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yoyote atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, basi huyo atakuwa amepotea upotevu uliokuwa mbali kabisa na kurudi katika usawa. Sasa kupitia aya hii ndiyo tutafungua mazungumzo yetu kuwa mu'min anapopewa maelekezo na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatakiwi kuwa na khiari ya kuchagua, bali mu'min anatakiwa aseme sami'na wa ata'na, sisi tumesikia na tunatii katika maelekezo hayo tuliyopewa na Mola wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu muumba katika system aliyoumba katika ulimwengu huu ameumba viumbe wa jinsia mbili, lazima zipatikane jinsia mbili hizi. Walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, yeye ndiye aliyekuumbeni na ameamua system itakuwa hivi. Wako wale ambao watakuwa ni makafiri, watamkufuru Allah na mtume wake, yani Allah na mtume wake wakitoa amri wao watazikataa na kuzikanusha bila ya kuziamini hizo. Wa minkum mu'min, na wapo miongoni mwenu watakaokuwa ni waumini watakaozikubali amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake na maelekezo yao bila ya kutia mashaka, bali kwa kuyaamini hayo. Sasa hapa pamegawanyika makundi mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ajua shari na ubaya wa kundi la viumbe ambao wamekufuru, akatutahadharisha sisi waumini kutokana na fitna zao hawa, kwa vile wao wamekwisha kataa, kwa vile wao wamekwisha kuamua kugombana, kutangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu ameamua jambo na mtume wake ameamua jambo, wao wamekwisha kutangaza na kuridhia mapambano baina yao na Mola wao na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawatoridhika na hilo wao. Wao watataka Muislamu ambaye ni mu'min awe na mwenendo na maisha kama walio nayo wao, akufuru kama walivyokufuru wao, atoke katika usawa kama walivyotoka wao, ili tukawe sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa duniani ifikie wakati hakuna tofauti yoyote baina ya mfumo wa maisha anaoishi asiyekuwa Muislamu na mfumo wa maisha anaoishi Muislamu ambaye ni mu'min. Haya ni malengo ambayo wako nayo.
Allah tabaraka wa taala akasema katika kitabu chake, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, hawa wanatamani lau nyinyi mukufuru kama walivyokufuru wao, nyinyi muwe waovu kama walivyokuwa waovu wao, fatakununa sawaa, ili mupate kuwa sawasawa. Hapa duniani akitafutwa mu'min hasa ni yupi? Sifa za mu'min zinakuwaje katika mfumo wa kuabudu, katika mfumo wa matangamano na maamiliano, iwe hajulikani mu'min ni nani kwa sifa zake, kwa sababu watu wote wanafanana baina ya mu'min na kafir. Hivi ndivyo wanavyotaka hawa. Sasa Allah anatutahadharisha mapema kwa kutuambia waddu, wanatamani hawa, lau takfuruna, lau na nyinyi mngelikufuru, kama kafaru, kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, ili mupate kuwa sawa sawa. Sasa kwa vile wao wanataka hivyo, Mwenyezi Mungu anatupa maelekezo, fala tattakhidhu minhum awliyaa, basi msiwafanye hawa kuwa ni vipenzi vyenu, msitoe mioyo yenu ikawaamini kwa kiasi kikubwa, ikaamini kuwa mambo wanayotuletea eti yana usalama kwetu. Tusije tukavikunjua vifua vyetu kwenye mambo ambayo wanatuletea, tukawaona kuwa ni vipenzi wetu, wametuletea mambo ya maendeleo. Hawa wana njama zao kwetu sisi ili kututoa katika mstari wa sawasawa, mstari wa imani. Yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum, yuridu Allahu an yatuba alaykum, anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusameheni nyinyi, yani akufanyieni wepesi, akupeni msamaha kwenye makosa yenu. Lakini wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, na wanachokitaka wale wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Na kwenye jambo hili la kufuata matamanio, makafiri wako mbele kwenye jambo hilo, kwa sababu alladhina kafaru yaakuluna yatamattauna wa
Yakuluna wa yatamattauna.
yaakuluna wa yatamattauna wa yatamattauna yakuluna
Yatamattauna yakuluna.
yatamattauna wa yaakuluna kama taakulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Walivyo hawa kuonyesha kwamba wao hufuata matamanio kuliko yoyote, hawana mwongozo wa utakao wao. Walladhina kafaru, wale waliokufuru, yatamattauna, wao hustarehe ovyo bila ya kuchunga mipaka, wayakuluna, na hujilia ovyo, kama taakulu al-an'am, kama walavyo wanyama. Muhimu wao waridhishe matamanio ya nafsi zao tu. Wannaru mathwan lahum, na moto ndiyo mafikio yao. Sasa hawa wenye kufuata matamanio wako wengi, hata ndani ya Uislamu hupatikana baadhi ya watu hufuata matamanio yao, laisa alqiyas, lakini hawa ndio yani yadkhuluna dukhulan awwaliyan, wao ndo wanaingia muingio wa mwanzo, wasiomkubali Allah, waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yatuba alaykum, anachokitaka ni kukusameheni. Ndiyo maana anakuwekeni kila njia ya kukupatieni msamaha ili mukutane naye hali ya kuwa madhambi ni madogo, madhambi ni machache, akupeni pepo yake. Lakini mukae mukijua, wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wanachokitaka wale wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima, mupinde, mupotee, tena mupotee upotevu wa moja kwa moja. Hizi aya tunazotangulia kuzitaja tumezitaja makusudi mpaka Muislamu, hususan akina mama na akina dada ambao ndio wao tunawakusudia katika mazungumzo haya, akinai ya kwamba asiyekuwa Muislamu yuko katika mapambano makubwa na Muislamu, amtoe katika imani, na akishindwa kumtoa katika imani, yani akambadilisha dini, Basi abakie katika dini yake, lakini kuwe hakuna tofauti baina yake yeye na baina ya asiyekuwa Muislamu, apotee kupotea kwa moja, kupotea kwa moja kwa moja. Sasa hawa watu hufanya vitimbi vya usiku na mchana ili kuhakikisha wanautoa umma wa Kiislamu, jamii za Kiislamu, hususan wanawake, kwa sababu wanajua hawa kwamba mwanamke ndiyo nguzo tegemezi katika jamii ya Kiislamu. Almar'atu madrasa, mwanamke ndiyo chuo. Chuo hichi kikisimama vizuri kitatoa kizazi bora na kitajenga mume bora. Chuo hichi kikiharibika kitatoa kizazi kibovu na kitatoa mume mbovu. Mwanamke ni chuo, ni nguzo tegemezi, na ndio maana Uislamu ukaweka inaya kubwa kumlenga mwanamke awe katika mstari wa sawasawa. Akiharibika yeye, jamii kwa 95% imekwenda na maji. Hawa wao wanalifahamu hilo. Kwa hivyo sasa wanafanya vitimbi vya usiku na mchana mpaka wahakikishe wanawakufurisha watu au wanawapindisha, antamilu mailan adhima, mupotee upotevu wa moja kwa moja. Dini ya Kiislamu iko mbali na nyinyi muko mbali. Mafundisho kila yakiletwa, iwe mtu yanaingia katika sikio la kulia, yanakuja katika sikio la kushoto, hayaathiri chochote, kwa vile ambavyo fitna zao na zile shubaha zao ambazo wanazileta zimeingia katika majumba ya Waislamu. Qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Siku ya Kiyama itakuja kufika, watasema watu wanyonge wanyonge ambao wengine wao walikuwa ni waumini, wana nafasi ya kuamini, lakini hawakuamini duniani, hawakushika dini kwa sababu ya vitimbi vya wale makafiri ambao walikuwa wanaleta vitimbi katika ulimwengu wa kidunia. Watawaambia bal makru llaili wan nahar, bali nyinyi mlitufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Tulikuwa tukiamka twaamka na jambo jipya. Leo tumelala na hili, kesho twaamka na jengine. Balaa fauqa albala, balaa juu ya balaa, mpaka watu watoke katika mstari wa sawasawa. Idh ta'murunana, kwa vitimbi vyenu hivyo ndiyo mkituamrisha sisi an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Sasa tukiyafahamu yote haya, tukiifahamu picha yote hii, kuna mapambano makubwa baina mu'minin wa kafirin, baina ya mu'min na kafir. Sasa maamuzi ya Allah aliyotuambia sisi, fala tattakhidhu minhum awliyaa, basi msiwafanye hawa kuwa vipenzi. Kuweni makini pale wanapokuleteni mambo, msije mkasema hili limeletwa kwa ajili ya maendeleo yetu tu. Hawa wanapanga makru laili wan nahar, vitimbi vya usiku na mchana. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ni katika vitimbi vyao walivyovileta na vikaathiri kwa asilimia kubwa, hususan wanawake wakaathirika kwa asilimia kubwa kwenye mambo haya, kwa sababu wao wakikaa majumbani mule pengine hawana la kufanya, basi huingia katika balaa hili na linawaharibia kila kitu, linawaharibia ibada, linawaharibia heshima, linawaharibia utiifu kwa waume zao, linawaharibia kutokufanya israfu kwenye matumizi ya ndani ya nyumba, linawaharibia kila kitu. Ni jambo la utandawazi, ni jambo la kukunjuka namna mbalimbali za kutumia mitandao ya kijamii, likaingia katika majumba ya Kiislamu na wanawake wa Kiislamu wakalipokea. Hapo ndipo chimbuko la mabalaa yote yalipoanzia. Wasiokuwa Waislamu hawalali, wanajadili na kupanga vipi tutawatoa hawa katika Uislamu. Wasipotoka kwenye Uislamu, basi angalau iwe ni Waislamu jina tu, lakini wao na sisi iwe hakuna tofauti yoyote. Yakaletwa haya mitandao ya kijamii, humo ndani humo yakazalika madhara makubwa, yakawabadilisha Waislamu wanawake na wanaume, lakini sana ni wanawake, yakawabadilisha kabisa katika ile hishma aliyopewa na Uislamu, ikamtoa kabisa katika dira mwanamke wa Kiislamu, ikamsababisha mwanamke wa Kiislamu awe ni muongo wa kupindukia. Ule umbea Ambao ulikuwa ukifanywa zamani, ufitinishaji wa kuchukua maneno kutoka katika nyumba hii kwenda katika nyumba hii, sasa umekwisha kufupishwa. Mwanamke hatoki kwenye nyumba yake kwenda kusengenya, kwenda kupeleka umbea na fitina kwenye nyumba nyingine. Sasa imekuwa umbea na fitina umo ndani ya majumba, kwenye mikono, vile kukunjuka ule utandawazi na mitandao ya kijamii. Sasa hili jambo lina madhara, lina faida zake kwa wale ambao watalitumia vizuri, wanaojielewa, na hawa ni wachache waliohifadhiwa na Allah. Lakini wingi katika wanawake wetu wameathirika na jambo hili mpaka kupelekea kuharibika nyumba za Kiislamu kwa asilimia kubwa. Katika madhara ambayo yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, haya ma WhatsApp haya, na wakati mwingine ma Twitter, wengine ma YouTube, katika madhara makubwa ni watu au wanawake kuiga sana mila na desturi zisizokuwa za Kiislamu. Ndani ya mitandao kumefupishwa sasa, imekuwa mtu ana uwezo wa kuona ulimwenguni kunaendelea nini, watu wa nchi fulani wakifanya harusi zao wanafanya vipi, na sisi tukalazimisha katika miji yetu harusi zetu zende kwenye mtindo huo. Gharama zinazotumika kwenye maharusi ya wasiokuwa Waislamu, mavazi yanayotumika, sherehe zinavyokwenda, tumeziona hizi baada ya kuja ule utandawazi kwa wepesi. Sasa ikawa tunawakalifisha wanaume wetu katika majumba kutumia gharama kubwa katika harusi, bali imekuwa sasa harusi haiwezi kuwa harusi ya Kiislamu mpaka yafuatwe yale mambo ambayo tunayaona katika mitandao. Watu kuvalishana mapete ya uchumba kwanza, mapete ya uchumba yakisha kumaliza wanaita adubla. Wakisha kumaliza kuvalizana mapete ya uchumba, harusi ifanywe, Waislamu wende maholini huko, mume avae suti, mke avalishwe guo la biharusi ambalo linamkia, utafikiria kitu gani sijui, lile guo linaburuta sentimita kadhaa hapa na kule. Haya mambo Uislamu umeyakataza. Hakuruhusiwa mathalan mwanamke wa Kiislamu kuburuta nguo yake zaidi ya dhiraa moja, lakini kwa sababu tushaona harusi za wazungu, harusi za watu fulani, mwanamke anavaa veli la harusi, guo linaburuta, kisha huwekwa kwa maua pale, na yasema harusi ya mwanangu nataka iwe kama hivi. Watumiana mapicha kwenye magrupu, unaona hiyo ikatafutwa wapi hiyo, ikatafutwa Dubai nguo hiyo, ikatafutwa wapi? Mume watu wanapata gharama, israfu katika harusi, halafu kuiga mienendo ya wasiokuwa Waislamu, na Mtume ashatwambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sasa zinatumika gharama kubwa katika mambo ya harusi hizi kwa sababu ya watu kuiga mila za wasiokuwa Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hakutukataza kula wala hakutukataza kustarehe na kufanya harusi kwa furaha, lakini tumeambiwa tusifanye israfu, watu wafanye kwa kile kile kiwango ambacho wako nacho. Sasa israfu inazalika baada ya watu kuona duniani kinaendelea nini. Kuna fashion mpya siku hizi ya harusi, ndio wanaume hapo watu wa tufanyeje harusi sisi? Haya mambo yashapitwa na wakati. Umeona wapi? Mbona hapa kwetu sisi kijijini hichi kwenye kisiwa chetu mambo maisha ni yale yale ya kawaida tu. Umeona wapi? Kaona kwenye mitandao, kaangalia huko, siku hizi harusi zinakwenda katika sampuli na muundo fulani. Mwenyezi Mungu anatuambia wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni wala msifanye israfu, innahu la yuhibbul musrifin. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale ambao wenye kufanya israfu. Wa anna maraddana ila Allah wa anna almusrifina hum ashabun nar. Mwenyezi Mungu anasema wenye kufanya israfu katika matumizi yao hawa ni watu wa motoni. Waumini sisi tunapotumia matumizi yetu, iwe ni harusi zetu, iwe ni chochote chetu, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Waumini hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili, wa kana baina dhalika qawama, wanakuwa kati na kati baina ya hapo. Kwa hivyo katika dhara la kwanza au madhara ya kwanza yanayopatikana katika mitandao haya Ni watu kuiga mila zisizokuwa za Waislamu katika matumizi ima ya harusi au matumizi ya kupamba nyumba au hivi na vile. Israfu inafanyika kubwa, taklifu inafanyika kubwa baada ya harusi. Baada ya mtu kutuliza moyo wake, harusi imemaliza na furaha, anamaliza na maradhi, mapresha, madeni yamekuwa mengi, amekwenda kukopa huko, amekwenda kukopa. Na hilo linapelekea vijana wengi hawaingii katika ndoa kwa sababu anajua kuna gharama kubwa ambayo yeye hatoiweza. Ina maana sasa anabakia mitaani. Mtaani anafanya nini huyu? Atakuwa mzinifu tu, atakuwa mla mirungi tu, atakuwa mwesharati tu. Yote haya ni kwa sababu ya watu kuangalia katika mitandao na kuiga mila zisizokuwa za Waislamu. Yamewekwa hivi makusudi haya, walioyaleta wana malengo yao. Aliyoko kijijini huko aone walioko mjini kunaendelea nini huko, na wewe badilika, ulimwengu ushabadilika. Tahamaki, watu wanaingia katika mabonde yani maafa ya kupwa na ya kujaa. Kadhalika katika madhara makubwa yanayopatikana kwenye haya mambo ya mitandao haya ni watu kuona katika tabia mbalimbali zinazofanywa huko kwa baadhi ya jamii fulani za watu, vile wanavyoishi na waume zao bila ya heshima. Wakati mwingine mwanamke anaweza akawa ni mwenye heshima vizuri kwa mume wake, lakini siku hizi kuna magrupu haya ya WhatsApp na mengineo, humo ndani humo watu hushauriana mambo ya kupwa na ya kuja. Mtu anaweza akauliza swali humo kuhusu mume wake akajibiwa majawabu na wanawake wa mataifa mbalimbali. Mna Watanzania kwenye grupu hiyo, mna Wakenya, mna watu wa Burundi, mna watu wa sijui wapi na wapi, Malawi na wapi, ndani ya grupu moja. Ulimwengu umefikia hivyo sasa, wanashauriana pale. Mwanamke wa Kiislamu anaweza akawa ni mtiifu vizuri kwa mumewe, lakini likatokezea jambo akaenda akalitupa kwenye grupu humo, jamani, mie kwenye ndoa yangu nina hivi. Wakaja watu wakamshauri mambo. Kuanzia siku hiyo heshima kwa mumewe hakuna tena, dharau mtindo mmoja, anamnyanyulia sauti mume wake, alimradi yote haya kadhalika, baada ya kuambiwa acha upumbavu we, sisi huku kwetu huku ndo huyo anaoshauri, huyo anashauri kwa mujibu wa nchi yao. Kwani wewe wapi? Ah, mimi ni wa Kenya. Ah, basi nyinyi wa Kenya nao ni wapumbavu pumbavu fulani hivi, mnaburutwa burutwa tu na wanaume hivyo hivyo. Huku kwetu sisi nchini kwetu mwanamume twenda naye hivi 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 hivi. Ah, kumbe ni hivyo sio? Basi mwanamke anaanza kumbadilikia mume wake. Kayapata wapi hayo? Na yeye yumo ndani ya nyumba hatoki nje huyo. Kayapata kwenye magrupu huko kwenye mitandao. Anaambiwa acha upumbavu, mwanamume ukimfanyia hivi na hivi na hivi na hivi, na wanawake tena wengine wanachangia pale, kweli ukifanya hivi, ukimfanyia hivi, mimi siku moja nilifanya hivi. Anayasikiliza mwanamke wa Kiislamu, madhara sasa na balaa linaanza kwake yeye ndani ya nyumba yake. Na wakati mwingine hao wanaokushauri kwenye mitandao hawana waume, ndio huwaoni eti mmekutana tu kwenye mitandao, yeye hana mume, anakushauri jambo, baadaye unakwenda kumfanyia mume wako matukio mabaya, halafu unaachwa, unakwenda kukaa nyumbani unalia kama ambavyo analia yeye. Au yeye anaishi na mumewe vizuri, hamfanyii hivyo ambavyo amekwambia wewe, lakini ashakuathiri kwa sababu mmekutana katika mitandao, hamjuani hulka zenu. Na hapo ndo inapelekea kupotea amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ile husnul muashara, maamiliano mazuri ya mwanamme na mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wanaume wanatakiwa, hii ni amri, waishi na wachanganyike na wanawake kwa wema, wasiwabughudhi. Na hiyo bughdha itakuja kwa sababu pale mwanamme anapobughudhika na mwanamke, mwanamke yeye ashakuwa na jeuri kwa mwanamme, kwa hivyo inaanza kupotea kidogo kidogo yale maelewano mazuri, mpaka mwanamme huanza kuchukia, huja yakaanza kutoleana maneno, mpaka vikafuatia vitendo vya kupigana, kwa sababu ya suu tasarufati alizokuja nazo mwanamke ndani ya nyumba. Sasa ikiwa mwanamme kaamrishwa na Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bilma'ruf, hiyo ni haki, ishini nao, changanyikeni nao kwa wema. Basi mwanamke naye afahamu Mwenyezi Mungu amesema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanawake na wao wanastahiki yale ambayo walikuwa wanastahiki kufanyiwa na wanaume. Yani kuna haki anazostahiki ndani ya ndoa mwanamke kama ambazo anastahiki mwanamme, lakini walirijali alaihinna daraja, mwanamme ana daraja kubwa, kama ambavyo mwanamme analazimikiwa kuchunga furaha yako, kuchunga heshima yako, wewe ndo unalazimikiwa zaidi kuchunga heshima yake na furaha yake. Na baya zaidi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kuntu amiran ahada, lau mimi ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu yoyote katika binadamu, an yasjuda li ahadin, amsujudie mwingine, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, li'idhami haqqihi alaiha, kwa ule uzito wa haki ya mume kwa mwanamke. Sasa imekuwa mwanamke anajibizana na mwanamme kwa ujasiri aliyoupata huko kushauriwa kwenye mitandao. Ni katika madhara makubwa, na pengine ilikuwa hapo mwanzoni alikuwa yuko na tabia nzuri. Hii ni katika madhara ya haya mitandao ambayo yanaingia katika majumba ya Kiislamu. Miongoni mwa madhara ya mitandao ni kuwakuza watoto majumbani mwetu kabla ya kufikia umri wao wa kukua. Watoto wanayaona makubwa ambayo hawakustahiki kuyaona bado, eji zao hazikufikia, lakini watayaona kwa kupitia haya mitandao. Yana madhara makubwa lau kama watu hawatakuwa makini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kwa kile ambacho yeye amekichunga. Umechunga vipi watoto wako wewe katika kuyasimamia haya mambo ambayo tunayazungumza leo, mambo ya utandawazi? Utampa mtoto simu au atachukua simu yako? Ndani ya simu yako mna mambo makubwa ya kupwa na ya kujaa, yeye atayaangalia hayo. Iwe mtoto hivi sasa anajua baba yake na mama yake wakiwa ndani wanafanya nini, anajua kile kitu. Kwa nini? Kayaona wapi hayo? Ameyaona kwenye haya mambo ya mitandao. Ni madhara makubwa, na mengine hupelekea wao kuharibika, na wakati mwingine hupelekea mwanamme kutamani kuwa shoga kwa sababu ya anayoyaona kwenye mitandao, na mwanamke kuwa lesbian. Kwa nini? Kwa yale anayoyaona katika mitandao, kwa sababu yamefunguliwa wazi, kuna uhuru wa kuyaona, na hapo ndiyo hupotea amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa qul lilmu'minati yaghdhudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie waumini wanawake wainamishe macho yao chini, wasitizame ya haramu na wazihifadhi tupu zao. Hilo linapelekewa sana na mitandao hivi sasa, watu wanayaona machafu mule ya kupwa na ya kujaa, na hupelekea wakati mwingine watoto mabanati wa Kiislamu kuvuliwa hijabu, hijabu ya Kiislamu wakaiweka pembeni, kwa sababu wanaona watu wa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali wanavyovaa, na yeye sasa hutaka kuvaa kama wanavyovaa wale. Tabia zetu, silka yetu, tamaduni yetu ni mavazi ya Kiislamu. Sasa mbona imekuwa Waislamu wanavaa kama wengine wasiokuwa Waislamu? Inachangia sana mitandao kuwavua wanawake hijabu, sababu wanaona katika mitandao huko watu wanavaa vipi, mishono inashonwa vipi ya maendeleo. Sasa hapo ndio huingia katika lile gurupu alilolitaja Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallama, sinfani min ahli nari lam arahuma ba'du, kuna makundi mawili ya watu wa motoni bado sijayaona. Katika makundi mawili hayo anasema nisaun, watakuja kutokea wanawake kasiyat ariyat, wamevaa nguo ukiwaona, lakini wako uchi. Mailat mumilat, wao tayari washamili, washaacha haki, washaacha usawa, washaacha heshima, lakini matokezeo mabaya zaidi, mumilat, ni wenye kuwavuta wanaume katika ubaya, vile vile kuwaingiza katika madhara. Kwa vile wanavyojifanya wao, wanawalazimisha wanaume kutamani zinaa haraka haraka na kuingia katika uzinifu. Na katika vichwa vyao Mtume anasema ruusuhunna, vichwani mwao, Kaasnimatil bukhtil maila, utaona kama kuna nundu la ngamia au nundu la ng'ombe ambalo limepinda hivi, yani misuko inayosukwa na wanawake wa Kiislamu ni misuko ambayo inaigwa kutoka kwa wasio kwa Waislamu. Mara zifungwe nyele kati na kati ya kichwa hapa, kichwa kidogo, lakini utakuta juu kuna nyangarika limezongwa hapa, na wakati mwingine nywele huwa sio zake mtu, ashaunganisha na nywele za bandia. Haya yote yanachangiwa sana kwenye mitandao, kwa sababu watu wanaona huko kuna kwenda vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu wenye kusuka misuko kama hiyo na kuvaa nguo kama hizo ambazo zinawaweka uchi, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawa hawatoingia peponi wala hawatopata harufu ya pepo. Nani hao? Wale ambao watabadilisha wakatoka katika mstari wa sawasawa, hijabu, stara, mavazi ya kisheria, wakaona washapitwa na maendeleo. Na haya yanakuja sana mpaka inafikia wakati mke na, nani, mzazi anagombana na binti yake, ashamletea hijabu avaa, mimi siwezi kuvaa hii. Kwa nini? Kwa sababu ashaona wenye kupendeza huko kwenye mitandao, wale wanawake maarufu maarufu, Mamis World, sijui Mamis Kenya, Mamis Tanzania, hawavai hivi. Ashaona huko kwenye mitandao, vipi mimi nivae hivi? Nitakuwaje miss mimi, nitakuwaje mzuri? Vaa mtandio mrefu, asema a, nimemuona fulani kwenye mitandao amvaa kitandio kifupi mpaka kwenye mabega tu, ukitoka funika sura. A, watu hawafuniki huko, wanatia ma makeup na mawanja na manyusi wanabandika, na makope ya macho wanabandika, na manyusi wanayachonga kwa kila sampuli. Mambo yanaharibika kupitia haya mitandao, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza sisi kwa kila sekunde ambayo inapita katika maisha yetu. Haya ni katika baadhi ya madhara. Na katika madhara makubwa yanayopatikana kwenye mitandao, hususan haya ya WhatsApp haya ambayo watu huchati chati, maana siku hizi kuna yale ambayo tutakuja kutaja hapo mbele kidogo, yale ambayo yanawatoa haya wanawake na yako yale ambayo yanawatia katika umbea wanawake. Mitandao ambayo watu hushirikiana mawazo, Facebook mathalan watu hutuma tuma message, WhatsApp mathalan watu hutuma tuma message, Twitter vile vile watu hutuma tuma message. Humu huchangia madhara mawili. Dhara la kwanza ni kueneza habari za uongo kabla ya kuzihakiki, na wanawake ni dhaifu sana kwenye haya. Mwenyezi Mungu anasema injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akija mtu muovu na habari zake, kwanza fanyeni ubainifu kwanza, hili ni jambo la kweli. Lakini siku hizi imekuwa kikitumwa mwanamke naye, hata wanaume wanafanya, lakini sana wanawake, kwa sababu wanawake ndio wana magrupu. Subhanallah, huko majumbani mwetu tunayaona, unamkuta mtu ana magrupu 6, 7, 8, 9 mpaka 15. Yote hayo ni magrupu. Hili la mapishi, mapishi ya Kenya, hili la mapishi ya Dubai, hili la mapishi ya Marekani, hili mapishi, mapishi, mapishi. Ukitoka la mapishi la mitindo ya mavazi, ukitoka la mitindo ya mavazi, mashauriano, mashauri ya mapenzi ya ndoa, magrupu maalum hayo. Kisha huku tiba za uzazi, wale wasioza, magrupu ya kila sampuli yamejaa humo mote. Humo watu hujadili mambo na hutolewa habari, mtu anaikamata ile habari anairembea katika magrupu kadhaa. Na siku hizi kuna mtindo watu hutengeneza habari fulani kisha huambiwa itume kwenye magrupu 20 hiyo. Usipoituma hiyo, mtume kasema utakuwa kipofu, sijui basi tena hapo mwanamke sema mtume kasema tena, anaikamata anaipeleka kabla ya kufanya tathabut. Hili jambo ni kweli? Mwenyezi Mungu asema injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, kwanza tafuta ubainifu, ni kweli habari hiyo. Sasa mitandao ishachangia watu kuikhalifu amri hii ya Allah. Watu hawafanyi bayana, katumiwa naye anapost. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili linapelekea wanawake kukashifiana sana kwenye mitandao kuliko kustiriana.
Inapokuja habari ishatumwa kwake yeye, na yeye hayuko tayari abakie nayo yeye tu, ataipeleka kwa mwingine. Na wakati mwingine huwa ni habari ya kashfa kwa mwenziwe, ni habari ya aibu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man satara musliman satarahu Allah, lakini wallahi shaitan atamzayin mpaka aipeleke habari ile kwa watu wengine. Inakuwa ile aibu ya mtu fulani inaenea kwa haraka sana, naye pengine ni Muislamu mwenzao wa mtaa mmoja, imemtokezea jambo la aibu fulani, basi linaenezwa kwa haraka sana. Ile hishma ya Muislamu inavunjwa kwa wepesi, ndani ya dakika 5 lishafika Marekani, lishafika Dubai, lishafika Saudi Arabia, lishafika Tanzania, lishafika kila sehemu limefika kwa kupitia mkono wako wewe. Umekaa ndani ya nyumba yako ukumbini, ushapeleka habari kote huko. Na wakati mwingine imma ni habari ya uongo, ushachangia kueneza uongo wewe, au ni habari ulitakiwa imefungamana na hishma ya mtu, ulitakiwa umsitiri ndugu yako Muislamu, ushachangia wewe kumkashifu ndugu yako Muislamu. Na wakati mwingine unakuwa ni umbea na ufitinishaji, kuchukua maneno ya huku kupeleka huku, unatoa maneno ya grupu hili unapeleka hivi, choko choko zinaendelea pale, watu wanagombana kwa sababu yako wewe na vidole vyako wewe umeandika pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi. La yadkhulul jannata namam, haingii peponi mtu mbea, mfitinishaji, mwenye kuchukua maneno ya huku akayapeleka huku na ya huku akayapeleka huku kwa lengo la kufitinisha. Na haya sasa yamekuwa kwepesi, mtu atoki ndani ya nyumba yake, vidole tu ndio vyafanya uo unamima. Rasulullah alipita kwenye makaburi ya watu wawili, akawaambia masahaba wake, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa makaburi haya mawili hapa wanaadhibiwa kisawasawa hawa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa vo. Huyu mmoja anaadhibiwa, yeye alikuwa hajichungi na mikojo, akikojoa huwa hayuko makini kutawadha vizuri, mikojo inaingia kwenye miguu yake au hata sehemu zake za siri hasafishi vizuri, kisha anakwenda kuswali huko na mikojo yake, anaadhibiwa kaburini. Wa pili, kana yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa anaishi baina ya watu kwa umbea na ufitinishaji, kachukua maneno ya huko anapeleka huko. Sasa imekuwa ni sababu ya kuadhibiwa katika kaburi. Haya sasa wasiokuwa Waislamu wametuepesishia madhambi makubwa makubwa kama hayo. Mtu wala hana haja ya kutoka nje siku hizi, anakaa pale pale katika nyumbani kwake, basi yeye anaendelea kuyafanya hayo anayoyafanya. Haya ni katika madhambi. Sasa hii ni sampuli ya kwanza ya mitandao yale ya kushiriki kutoa ujumbe. Lakini sampuli ya pili ya mitandao ambayo nayo ni mbaya zaidi kupindukia hivi sasa ni haya mitandao ambayo yanawafanya watu kujiweka uchi na kudhihirisha maumbo yao, ambayo hawaruhusiki wanawake kuyadhihirisha maumbo hayo isipokuwa kwa waume zao. Na hapo ndo tunarudi kule kule, hupelekea kama mtoto anakuwa ni mdogo, hamjui mwanamke yupoje katika maumbile yake, anakuja anayaona makubwa ya kupwa na ya kujaa, kumbe ndiyo hivi. Na watu wamuone mke wa fulani, kumbe ndo yuko hivi, au binti wa fulani, kumbe ndo yuko hivi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuchunga malezi ya watoto wasione makubwa ambapo hawajafikia katika umri wao, Allah subhanahu wa ta'ala alisema, ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajri wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum. Allah anataka sisi tuwe na maisha ya adabu. Watu wazima ni watu wazima na watoto ni watoto. Akatwambia wakuombeni ruhusa wanapotaka kuingia watoto, alladhina lam yablughu alhulum, ambao hawajafikia umri wa kubaligh, thalatha marrat.
Kabla ya swala ya alfajiri, huo huwa ni usiku watu wazima wanautumia kwa lile jambo ambalo linastahiki kutumiwa kabla ya swala ya isha, maanake ni usiku mkubwa ule, kabla ya swala ya alfajiri. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapotoa nguo zenu ule wakati wa dhahira. Huu ni wakati unapokuwa mchana, jua kali pale. Basi zamani ilikuwa watu wanaacha biashara zao, maduka yao, wanakwenda majumbani kupumzika mpaka jua lipungue ule ukali wake. Kwa hivyo wakati huo huwa baba na mama wako nyumbani, lazima watakukutikana nyumbani. Kuingia ndani tu ovyo ovyo mpaka wabishe hodi kwa heshima na adabu, ili wasije wakenda wakawakuta baba zao na mama zao wapo katika staili ambayo wao hawatakiwi kuwaona vile. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala ya isha watu washaacha makazi zile pirika zao na harakati zao, sasa wamerudi majumbani, wanatulizana mke na mume. Wakati huo watoto hawatakiwi kuona ovyo ovyo, basi wanatakiwa waekewe nidhamu za kupiga hodi. Sasa imekuwa watoto hawana haja ya kubisha hodi, wakishika simu walizopewa na wazazi wao au wakizishika simu za wazazi wao, wanayaona mengi ya kupwa na ya kujaa. Adabu za Kiislamu zinafifirika na zinapotea. Na katika mitandao iliyoathiri sana kuna hili nyangarika linaloitwa TikTok. Hili nyangarika hili, fala haula wala quwwata illa billah wa inna lillahi au fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa nyangarika hili ni msiba mkubwa ambao umewapata wanawake wetu wa Kiislamu, wamepoteza haya. Wal hayau minal imani, na haya ni katika sehemu ya imani, mwanamke kuwa na haya. Leo amefikia mwanamke hana haya, anachokifanya anaweka TikTok, anapika anajirikodi, sijui anasuka anajirikodi, sijui anafanya hivi anajirikodi. Na wakati mwingine hurekodiwa mambo ya kupwa na ya kujaa, nyuchi, namna mwanamke anavyocheza, kifua kiko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, na katika aya hiyo hiyo mbele akasema wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abnaihinna. Akawataja watu maalumu wanaostahiki kuona mapambo ya mwanamke ni mume au baba yake au mtoto wake au baba wa mume wake au kaka yake au mtoto wa kiume wa kaka yake au mtoto wa kiume wa dada yake. Hawa ndio wanaostahiki kuona yale mapambo ya mwanamke. Sasa imekuwa wanaona wanaostahiki na wasiostahiki mwanamke anavyojipamba. Mwanamke anakaa kichwa wazi, pengine akitoka katika mitaa hapa mtaani hakuna hata mtu mmoja alowahi kumuona mwanamke huyo nywele yake hapa mtaani au sura yake, lakini kwenye mitandao watu wanamjua vizuri. Akisha kuchora piko anairekodi, anaitupa kwenye mitandao. Ile heshima ya mume inapotea. Mwanamume katika lugha ya Kiarabu huwa anaitwa al-hurma. Anaitwaje? Al-hurma. Al-hurma manake ni heshima, yaani mke ni heshima ya mume. Akikashifiwa mwanamke, maana yake heshima ya mume imekwenda chini. Sasa huu mtandao huu wa TikTok huu umekuwa ni mtandao wenye balaa moja kubwa sana. Umepoteza haya kwa wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu wamekuwa sasa wanakaa vichwa wazi na nywele moja, ile moja tu, ule unywele ule hauruhusiki kuonekana na mwanamme ambaye si mahrim, yani mwanamme ajnabia haruhusiwi kuona hata nywele moja ya mwanamke. Sasa imekuwa zinawekwa kwenye mitandao ovyo ovyo huko. Shape ya mwanamke inajulikana katika mitandao ovyo ovyo huko. Alimradi kila aina ya balaa linafanyika katika mazingira kama hayo. Haya ndugu zangu, dada zangu na mama zangu wa Kiislamu, yote ni katika madhara walioyaleta wasiokuwa Waislamu, na wametaka makusudi. Yuridu alladhina yattabi'una shahawati An tamilu mailan adhima, wanataka hawa wanaofuata matamanio ya nafsi zao nyinyi mupotee, mupinde, upindaji wa moja kwa moja. Ukitizama Muislamu ulivyo na akitizama Muislamu hakuna tofauti yoyote. Jambo la mwisho ambalo ni baya zaidi tunalofungia mazungumzo yetu hili, haya mitandao haya yanapoteza muda wa Muislamu kwa asilimia kubwa. Muda ambao alitakiwa akae pahala apitie Qur'ani, akae pahala afanye dhikri, amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, muda anaotumia kwenye simu yake masaa mawili anaweza kuyatumia mtu kwenye TikTok. Kimaliza video hii anapandisha juu, anapandisha juu. Na nafsi ya wanadamu imeumbwa kupenda kuona kipya kipya, nini kinaendelea. Kwa hivyo kisha kuona kivideo hichi wapeleka uone kipya, kuna nini huko, kuna nini huko, kuna nini huko. Saa nzima, masaa mawili mwanamke anayapoteza kwenye TikTok. Na ndoa nyingi huko kwetu, sijui huko kwetu Tanzania, ndoa nyingi zinavunjika. Miezi miwili tuliyopita tumekwenda kumwozesha mtu ambaye kaacha mke kwa kosa hili la simu. Kila akiambiwa mwanamke hasikii ile simu, mitandao ishaingia katika damu yake, mpaka anatia mapassword katika simu yake mumewe asione anafanya nini kwenye simu. Toa password mke wangu, hataki. Wallahi kahiari talaka, kaachwa kwa sababu ya simu. Wakati mwingine mwanamume anarudi, anahitaji kupokelewa na mkewe kwa furaha na bashasha, mwanamke amekamata simu, hana habari. Mume kaingia, ataeka, amerudi na mzigo, atakwenda kuuweka yeye mpaka jikoni, anakwenda kuuweka mume. Mke yuko pale na simu yake, asalamu alaykum mume wangu, vipi hali, habari za kazi? Hata kuinuka kwenda kumpa mkono mume wake, ule mkono ukiushika mkono wa mume dhambi zinapukutika pale. Kuinuka kwenda kumpa mkono anashindwa. Wakati mwingine kitandani, mwanamke angeuka hivi na simu yake, na mwanamume naye angeuka hivi na simu yake. Muda ambao watu walitakiwa wakae faragha wafanye ibada nzuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, ibada yenye ladha ndani yake, imekuwa sasa huyu ana simu, mke wangu njoo, anamalizia kumjibu huyu. Kuna group moja tu namalizia kusoma message zake, ile group lina message 1000 kwa mchana mmoja tu, message 1000. Mume anamhitajia, anamwambia subiri kidogo, namalizia hapo, mpaka mume anachukuliwa na usingizi, anakoroma, na mwanamke bado hajaachia simu. Haya ni mambo yanayotufikia na malalamiko yanayotufikia kutoka kwa wanaume. Sasa hatari yake ni kutuweka mbali sisi na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, pahala ambapo mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia tusiache, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa na dhikri ya kumtaja Allah. Leo dhikri haifanyiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, wenye kufanya dhikri wanaume na wanawake wakimtaja Allah sana, Allah amewaandalia hao msamaha na ujira mkubwa sana. Dhikri imepotea kwa sababu ya mitandao tulionayo hivi sasa. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, mtu anayejikata na kujiweka mbali kutokana na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo husogezewa shetani. Shetani ndio atakuwa rafiki yake. Macho yanatumika vibaya katika mitandao, mikono inatumika vibaya. Na siku hiyo Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, siku hiyo Allah atazuia vinywa vyao. Watukallimuna aidihim, mikono ndo itatusemesha sisi, vidole hivi vitakuja kutoa ushahidi juu ya yale yote yaliyokuwa akifanya kwenye mamasimu haya tulionayo. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Siku hiyo mambo makubwa yatatokezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hatujakuwa makini namna ya kutumia haya mitandao yetu tulionayo. Mitandao inatuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma Qur'ani. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume sallam alalamika kwa Allah, Watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa, ni kitu kilichohamwa. Na haya anayashuhudia kila mmoja, bali insanu ala nafsi basira. Ni saa ngapi unatumia wewe mwanamke wa Kiislamu kuisoma Qur'ani na kufanya dhikri, na ni masaa mangapi unatumia wewe katika mitandao ya WhatsApp na Facebook na Twitter na YouTube na TikTok na mengineo? Ni masaa mangapi unayatumia huku na huku? Je, huoni kwamba utaingia katika wale waliolalamikiwa na Mtume sallam ambao wameifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa? Mitandao inatusababishia tunatumia macho vibaya. Mitandao inatusababishia kueneza habari za umbea na habari za uongo kabla ya kuzihakikisha. Mitandao inatusababishia kuharibu watoto, watoto wanakuwa kabla ya umri wao kufikia. Mitandao inatusababishia wanawake wanadhihirisha maumbile yao ambayo hawakuruhusiwa kuyadhihirisha isipokuwa kwa waume zao. Mitandao inatusababishia kufanya israf katika matumizi kwa sababu tunaiga watu wa mila tofauti, mila mbalimbali. Mitandao inatusababishia wanawake kuwa na viburi na jeuri, kutaka kucontrol ndoa zao kwa sababu ya mashauri mbalimbali wanayopewa na watu huko katika mitandao, mpaka inafikia wakati heshima ya mume haijulikani tena kwa sababu ya madhara ya haya mitandao. Haya ni baadhi ya madhara tu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuombe Allah tabaraka wa ta'ala tujalie neema zozote zinazokuja kwetu sisi, basi tuzitumie vizuri neema. Ikiwa mtandao umefunguka, tujalie kuwa hii ni neema kwetu, sasa tutumie kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin an naim. Tusizitumie neema hizi katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.